Shairi hili ambalo ninaenda kulitoa linaitwa Tumaini Lako Nani na limeandikwa na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Nalo ni kama ifuatavyo. Unapokabili jitu refu kubwa sana, lile jitu litoalo povu, mate mengi kede kede, mwanadamu sio kitu na akupe nguvu zake. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu la parua na kufokafoka sana, latia hata kilema maisha kutiwa giza, laharibu na kuua kudhoofisha kabisa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Majitu haya yatesa mtu kuwa kioja, yahitaji ushujaa kukabili hilo jeba. Wengi wamechanja mbuga, silaha chini kuweka. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ukivaa udaudi Goliati hata simama, ndiposa jitu la Gathi hakika litaanguka. Bwana wetu wa majeshi, zake heshima na sifa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu lako kubwa nini lile likusumbualo, linyimalo usingizi, hofu latia mawazo, lapenyeza wasiwasi kuchana wako moyo. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ndoa kufanyika jitu huvuruga akili, mme kuwa kama dubu kutia giza nyumbani, na mke kuwa upupu nyumbani hakukaliki. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Magonjwa nayo maudhi huharibu zako ndoto, ni jitu katili hili kudhoofisha mipango, latia hata simanzi kuchafua yako roho. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Na majitu yako mengi katika hii dunia, kubwa kabisa ni hili shetani akajoka, limeleta shida hizi katika hii dunia. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Tumaini lako nani unapokabili jitu? Yesu awe tumaini kukabili lako jitu. Yeye ndiye mahiri shujaa wa ulimwengu. Tumaini lako Yesu unapokabili jitu. Asante sana na Mungu akubariki. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Kweli Yesu ndiye awe tumaini lako unapokabili jitu.